بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Leo بإذن الباري تبارك وتعالى tunahitimisha mlango wa 33, babu fadli dha'afati almuslimin walfuqara'i walkhamilin, ambapo tulisaliwa na hadithi moja ambayo ni hadithi ya 8 katika mlango, sawa na hadithi ya 259 kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutaisoma na kuifasiri hapo hapo. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu wa hadithi al-Anbiya, babu qauli llahi wadhkur fil kitabi Maryam, hadithi nambari 3436, na imepokewa na Imamu Muslim kwenye kitabu al-Birri was-Sila, babu taqdimi birri al-walidaini ala at-tatawwu'i bis-salati, hadithi nambari 5550. Qala rahimahullah: wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، kutoka kwa Abu Hurairah wa huwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie, qal, amesema, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajaongea uchangani, utotoni, kwa maana uchangani. Almahdu ni kile kitanda kinachoandaliwa kwa ajili ya mtoto mchanga kulala. Kwa hiyo nafikiri tukitumia neno mchanga, uchangani, inawezekana ikawa sahihi zaidi. Lam yatakallam fil mahdi, hajapatapo kuongea uchangani, illa thalatha, isipokuwa watatu. Yani watoto wachanga ambao waliwahi kuongea ni wangapi? Watatu. Na watatu waliowataja hapa, wa kwanza ni Isa mwana wa Maryam, wa pili ni sahibu Juraij, watatu ni mtoto mmoja alikuwa ananyonyeshwa na mama yake akazungumza. Hao ndio watatu waliotajwa katika hadithi hii. Lakini huenda pakawa na swali kwa baadhi ya maneno tunayoyasikia, kwamba mbona tunasikia yule aliyetoa ushahidi wa kumtakasa Nabiyullah Yusuf alipoingizwa kwenye tuhuma za uzinifu pia alikuwa mtoto mdogo. Washahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubul fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Je, yule naye pia alikuwa ni mtoto mdogo? Na kama ni mtoto mdogo, mbona hayumo katika listi hii? Taban wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na yule aliyetoa ushahidi kwenye kisa cha Nabiullah Yusuf, lakini al-arjah ni kwamba alikuwa mtu mzima, dhu lihya, tena mwenye ndevu barabara. Hii ndio kauli yenye nguvu zaidi. Lakini vile vile kuna mwingine ambaye pia hajatajwa. Mnakumbuka kisa cha Ashabul Ukhdud, wale watu waliochimbiwa handaki alafu ukawashwa moto ili watumbukizwe katika moto baada ya kuikubali tauhid. Kisa ni kirefu kidogo, lakini mwisho ndio kinaungana na kisa cha Ashabul Ukhdud kama ilivyotajwa katika Suratul Buruj. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Huyu naye pia, huyu mtoto alimwambia mama yake wakati anataka kutumbukizwa katika shimo la moto, yule mama akawa anataraddad, akamwambia, ewe mama yangu, kuwa na subra, hakika wewe uko kwenye haki. Huyu naye pia hajatajwa katika hawa watatu.
Wanasema wanachuoni yule kweli alikuwa mdogo, lakini lam yakun fil mahdi, alikuwa sio mchanga kama walivyokuwa hawa watatu waliotajwa hapa. Kwa hiyo kuhusiana na yule aliyotoa ushahidi kwenye kisa cha Yusuf, wengi katika wanachuoni wanasema hakuwa mtoto mdogo, na yule mtoto aliyezungumza kumwambia mama yake avumilie alikuwa mtoto mdogo, lakini sio kwenye rika la hawa waliotajwa katika hadithi hii. Lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajazungumza uchangani isipokuwa watoto watatu. Isa ibn Maryam, wa kwanza ni Isa mwana wa Maryam. Na taban habari za Nabiiullah Isa zimetajwa ndani ya Qur-an, hasa katika suratu Maryam imetajwa historia kwa urefu kidogo na kile kilichotokea mpaka Bi Maryam akajifungua, na watu walimtuhumu kwamba la, wewe imekuwaje, mbona tukujua ulikuwa mtu mzuri, ndugu zako watu wazuri, hakuna aliyekuwa na tabia za ajabu ajabu, umepata wapi mtoto? Basi akawaambia zungumzeni na mtoto mwenyewe. Watu wakashangaa, mtoto atawezaje kusema na sisi? Lakini Allah Azza wa Jalla kwa amri yake na uwezo wake Isa ibn Maryam akazungumza, na Qur'ani imeeleza hayo katika suratu Maryam kuanzia aya ya 30 mpaka 33. Qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Haya ndio maneno aliyozungumza Nabiullahi Isa. Qala wa sahibu Juraij, na wa pili aliyezungumza ni mtu wa Juraij. Juraij ni bwana mmoja ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Qala wa kana Juraijun rajulan abida, na huyu Juraij alikuwa ni mcha Mungu. Fattakhadha sawma'atan fakana fiha, akajitengenezea kibanda chake, akawa yuko huko kwenye kijumba chake anafanya ibada, amekwenda kukaa mbali na watu. Qala faatathu ummuhu wa huwa yusalli, huyu Juraij akajiwa na mama yake akiwa anasali. Faqalat, mama akasema, ya Juraij, ewe Juraij. Juraij anaswali swala ya sunna, anaitwa na mama yake, anasikia sauti na yuko ndani ya sala Juraij. Faqala ya Rabb ummi wa salati, akasema ewe Mola wangu, anajisemea kimoyomoyo, niko kwenye sala na mama yangu ananiita, nishike lipi niache lipi? Faaqbala ala salatihi fansarafat, akaendelea kuswali, mama akaondoka. Falamma kana min alghad atathu wa huwa yusalli, siku ya pili yule mama akaja Juraij akiwa bado anasali. Yani siku nyingine, sio kwamba swala ndo ile ile, siku nyingine swala nyingine. Faqalat ya Juraij, mama akaita Juraij. Faqala, akasema Juraij kimoyomoyo, ay rabbi ummi wa salati, yale yale ya jana, swala yangu na mama yangu ananiita. Faaqbala ala salatihi, akaamua aendelee kuswali. Falamma kana min alghad, siku iliyofuata tena, atathu wa huwa yusalli, alikuja tena yule mama Juraij akiwa anaswali tena. Faqalat, akasema kumuita Juraij, ya Juraij. Faqala ay rabbi ummi wa salati, faaqbala ala salatihi, e Mola wangu, mama yangu ananiita na niko ndani ya sala. Akaendelea na sala yake. Mara tatu limetokea hili, na taban tunaambiwa katika swala ya sunna unapoitwa na baba yako au mama yako barabara, na unajua baba au mama huwa haelewi, yani akiita lazima uitike, basi unaruhusiwa kuacha hiyo swala ukamuitikia mzazi wako, swala ya sunna. Lakini kama unajua mzee akijua nilikuwa na swali hana shida, unaendelea tu kuswali, utafanya kile ambacho kitakuwa ni ishara kwamba wewe unaswali, kama vile kusema subhanallah, atajua kwamba kuna ibada inaendelea huko ndani. Lakini kama unajua baba mama, hata kama nitamwambia nilikuwa na swali sunna, inawezekana asinielewe, basi unaruhusiwa kuvunja hiyo swala kumsikiliza mzazi wako. Swala ya sunna ama swala ya faradhi ni marufuku, unatakiwa uendelee. Kwa hiyo mara ya tatu mama akawa anapata majibu haya. Faqalat, akasema yule mama kwa hasira, Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almumisat, walmumisat bidhammi almim alula wa iskani alwawi wa kasri almim athaniya wa bisin almuhmala Wa hunna zawani, neno almumisat ni wazinifu, eh? Kwa hiyo maana yake Allahumma la tumithu, ewe Allah usimfishe huyu Juraij, hata yandhura ila wujuhi almumisat, mpaka atazame nyuso za wazinifu. Yani mtahini kwa wanawake wazinifu. Yani dua nzito hii anaiomba mama, lakini ni kwa hasira alizokuwa nazo. Ijapokuwa wazazi wanatahadharishwa wakasirishwe watakavyokasirishwa na watoto, wasiombee watoto dua mbaya, sababu katika dua inayokubaliwa ni pamoja na dua ya mzazi. Na kisa kinaonyesha kwamba alichokiomba mama kilitokea. Qala fatadhakara banu Israila Juraijan wa ibadatahu. Banu Israil, huyu alikuwa katika Banu Israil, wakawa wanakumbushana jinsi zilivyokuwa ibada za Juraij na uchamungu wake, wakataka kumfitini. Wakanat imra'atun baghiyun yatamathalu au yutamathalu bihusniha, na palikuwa na mwanamke mmoja kiruka njia, alikuwa mzuri kweli kweli, mpaka hupigiwa mfano katika uzuri wake, lakini ana tabia chafu, mzinifu huyu. Faqalat, yule mwanamke akasema, inshitum la uftinanna, jamani mkitaka kumpoteza Juraiji hiyo kazi niacheni mimi, nitamfitini. Basi watu wakampa ruhusa kwamba nenda kamchimbe chimbe Juraiji ili mradi tu muharibie. Qala fata'arradat lahu, yule mwanamama akajipeleka kwa Juraij nia kwamba afanye uzinifu na Juraij. Falam yaltafit ilaiha, Juraij wala hakumshughulikia, akaendelea na ibada zake. Mama akatengeneza hila nyingine. Faatat ra'iyan kana yawi ila sawma'atihi, akaenda kwa mchungaji, mchunga mbuzi, ng'ombe, kondoo. Kana yawi ila sawma'atihi, huyu mchungaji alikuwa naye anaenda katika kibanda chake. Faamkanathu min nafsiha fawaqa'a alaiha, huyu mwanamama akajipendekeza kwa yule mchungaji, kweli mchungaji akapita naye. Fahamalat, akabeba ujauzito sasa. Falamma waladat, alipojifungua, qalat, akasema yule mwanamama, huwa min Juraij, huyu mtoto ni wa Juraij. Wa Juraij bari yani. Na haya yanatokea, mwanamke anaweza akabeba mjamzito akamtafuta tu akumuuzia kesi, mimba ya nani? Ya fulani. Sasa mpaka watu waje wajue kwamba sio wewe. Allahu akbar. Inawezekana na uko magereza wakati huo ndo watu wanakuja kujua. Maana juzi juzi nilisikia kuna kisa kimetokea, kuna bwana mmoja alihukumiwa kufungwa sijui miaka 30 au 60 kwa kesi kwamba kampa ujauzito mwanafunzi. Imepita miaka kama mitatu minne, yule mwanafunzi akasema hapana, so huyu nimemsingizia. Yaani ujauzito wa mtu mwingine kabisa, lakini niliambiwa nidanganye, kwa hiyo nimedanganya. Bwana alikuwa ashahukumiwa kwamba anatakiwa akae ndani, kumbe wala hahusiki. Sasa mwanamke akishazungumza maneno kama haya mpaka watu waone kwamba alidanganya, ushaumia. Kama ilivyomtokea Juraij. Qalat huwa min Juraij, mwanamke akasema ujauzito wa Juraij, mtoto wake huyu. Faatauhu fastanzaluhu wa hadamu sawma'ata, watu wakaandamana mpaka kwenye kibanda cha Juraij, wakamtoa kibanda wakakivunja vunja. Juraij hajui kuna nini, kavamiwa. Waja'alu yadhribunahu, wakawa wanampiga Juraij. Faqala ma sha'anukum, akasema jamani kulikoni? Qalu zanaita bihadha au bihadhihi albaghi fawaladat minka, wewe unajifanya unashangaa, wewe si umezini na huyu mwanamke na kapata ujauzito, hivi sasa ana mtoto. Qala aina sabiyu, Juraij akasema huyo mtoto yuko wapi? Faja'u bihi, wakamleta mtoto. Faqal, akasema Juraij, da'uni hatta usallia, niacheni kidogo nipate rak'atain niswali. Fasalla, akasali, na tafsiri yake ni kwamba akiwa ndani ya swala akaomba. Falamma nsarafa, ay falamma intaha min as-salati, alipomaliza swala, ata as-sabiya, alimfuata yule mtoto mchanga. Fata'ana fi batnihi, akamkita katika tumbo lake kama akamgusa hivi. Waqala, alafu akasema Juraij, ya ghulam man abuk, wewe mtoto babako nani? Mtoto mdogo yani hajafikia umri wa kuongea, fil mahdi, bado kichanga. Ya ghulam man abuk, mtoto we babako nani wewe? Watu wanashangaa vitu gani anafanya Juraij. Qala fulanun ar-ra'i, mtoto kweli akazungumza, baba yangu ni fulani yule mchungaji.
Na mtoto akishazungumza watu wanajua huu ni muujiza na hawezi kudanganya. Faaqbalu ala Juraij yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi, watu pale wakashikwa tena na haya, wakawa wanamfuata Juraij, jamani, kumradhi, hatujajua huyu mwanamke alituambia hivi, basi yaishe. Waqalu, na wakamwambia, nabni laka sawma'ataka min dhahabin, kibanda chako tutakijenga tena tena kwa dhahabu, sio cha tope tena. Qala la, Juraij akasema hapana jamani, aiduha min tinin kama kanat, kijengeni kibanda changu cha tope kama kilivyokuwa. Fafaalu, wakafanya hivyo. Kwa hiyo sahibu Juraij ni huyu mtoto ambaye amezungumza akiwa bado mchanga. Huyu ni wa pili katika listi hii baada ya Isa mwana wa Maryam. Qala wa baina sabiyun, mtoto wa tatu sasa huyo katika hadithi. Wa baina sabiyun yardha'u min ummihi, na kipindi fulani palikuwa na mtoto ananyonya kwa mama yake mwingine huyu. Famarra rajulun rakibun ala dabbatin farihatin wa sharatin hasana, palikuwa na mtoto ananyonya kwa mama yake. Famarra rajulun rakibun, akapita mtu ambaye alikuwa juu ya kipando, ala dabbatin farihatin wa sharatin hasana, akiwa juu ya kipando kizuri ambacho kimepambwa. Faqalat ummuh, mama yake yule mtoto akasema, mtoto bado ananyonya, Allahumma ij'al ibni mithla hadha, Allahumma ij'al ibni mithla hadha. Mama akavutiwa na ule muonekano kwamba huyu bwana anaonekana tajiri, ni kipando kizuri, watu wanamsindikiza. Akasema, ewe Allah, mjalie mtoto wangu na mimi akiwa mkubwa awe kama huyu baba huyu. Baba ana senti sana. Fataraka thadiya wa aqbala ilayhi fanadhara ilayhi, yule mtoto akaacha kunyonya, akamtazama huyo ambaye anaombewa awe kama yeye. Faqala, akasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, ewe Allah usinijalie kama yule mzee. Thumma aqbala ala thadihi faja'ala yartadi'u, alafu akarudia kwenye kunyonya, akaendelea kunyonya, katengua dua ya mamake. Qala fakaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yahki irtida'ahu biusbu'ihi sababati fi fihi. Anasema msimuliaji, wakati mtume anayezungumza haya ni kama vile namtazama jinsi anavyosimulia kwa vitendo, bwana mtume akiwa ananyonya na yeye kidole chake cha shahada hiki, kwamba yule mtoto akarudia ama akarudi kwa mama yake akaendelea kunyonya. Kwa hiyo bwana mtume akawa anawafundisha kwa vitendo, akawa na yeye anaramba kidole chake kama vile ananyonya. Faja'ala yamussuha, bwana mtume akawa anakinyonya kidole, anawashereheshea kwa vitendo jinsi mtoto alivyokuwa anafanya. Qala wa marru bijariyatin, mara pakapitishwa kijakazi, mwanamke mtumwa huyu. Wahum yadhribuna, watu wakiwa wanampiga yule mwanamke. Wayaqulun, na wanasema zanaiti, sarakti, mwizi wewe, mzinifu, mwenye bakora, anamtia bakora. Wa hiya taqulu, yule mwanamke anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Faqalat ummuh, mama yake yule mtoto akasema tena, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ewe Allah usimfanye mwanangu kuwa kama huyu, huyu mzinifu, huyu mwizi, mwanangu usimjalie kuwa hivi. Fataraka ar-radha'a wa nadhara ilaiha, mtoto akaacha tena kunyonya, akamtazama yule mwanamke ambaye anapigwa. Faqal fataraka ar-radha'a wa nadhara ilaiha faqala, akasema Allahumma ij'alni mithlaha, ewe Allah nijalie kama huyu mwanamama anayepigwa. Kinyume tena na dua ya mama yake. Qala fahunalika tarajaa alhaditha, hapo sasa wakaanza kujibizana maneno, yani wakaanza kuzungumza mama na mwana. Faqalat, mama akasema, anazungumza na mtoto wake sasa, marra rajulun hasanul hayati, kuna mtu kapita hapa na muonekano mzuri wa kifedha. Faqultu Allahumma ij'al ibni mithla, nikaomba kwa Allah, ewe Allah mjalie mtoto wangu kama huyu bwana. Faqulta Allahumma la taj'alni mithla, wewe ukasema Allah usinijalie kama yeye.
Wamaru bihadhihi al-amati wa hum yadribunaha, lakini wamempitisha huyo mjakazi wakiwa wanampiga, wayakuluna zanaiti sarakti, wanasema umezini, umeiba. Faqultu, mimi nikasema, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ewe Allah usimjalie mwanangu kuwa kama huyu. Faqulta, wewe ukasema mwanangu, Allahumma ja'alni mithlaha, ewe Allah nijalie kuwa kama huyu anayepigwa. Qala, mtoto naye akamjibu mamake, inna dhalika ar-rajula kana jabbaran, yule mtu aliyepita wakamwona ana muonekano mzuri, yule ni jabbar, ana jeuri, ana kibri katika hii ardhi. Faqultu Allahumma la taj'alni mithlahu, ndio maana mimi nikasema ewe Allah usinijalie mfano wake. Yani unaweza ukashangaa, mtoto mdogo huyu kajuaje? Ndio sasa ananyonya, kajuaje yule ana kibri? Yani Allahu yaf'alu ma yasha'u wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qala wa inna hadhihi yaquluna laha zanaiti, lakini huyu mjakazi huyu ambaye watu walikuwa wanampigia kelele, wewe umezini, wala mtazni, lakini hajazini maskini. Wasarakti, na wanamwambia umeiba, wala mtasriq, na wala hajaiba. Faqultu, ndio maana mimi nikasema, Allahumma ja'alni mithlaha, ewe Allah nijalie mfano wa huyu, yani niwe mbali na wizi, niwe mbali na uzinifu, kwako niwe mwema. Hii ndio hadithi ya mwisho ambayo Sheikh amehitimisha mlango huu wa 32, babu fadli dha'fati almuslimina walfuqara'i walkhamilin. Tayib, ashahid fi hadha alhadith si kuongea kwa hawa walioongea wote, bali nukta ya ushahidi kwenye hadithi inayonasibiana na mlango ni kisa cha Juraij ambaye alikuwa anaonekana alikuwa mtu wa kawaida, anaishi kwenye kibanda huko anafanya ibada, lakini alikuwa ni mja mwema anayependwa na Allah Azza wa Jalla. Ndio maana aliposingiziwa ile kesi, kwanza alipofuatwa na yule mwanamke alijizuia kuonyesha kwamba ni mja wa kheri, na Allah akampa taufiki. Na huu ni mtihani mkubwa ambaye anaweza kuupita, basi amevuka daraja moja hatari sana. Ndio maana katika zawadi watakaozawadiwa watu wanaoweza kuiepuka mitihani hii ni kuwa chini ya kivuli cha arshi yaumal qiyama. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika hao saba, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni mtu ambaye ametakwa na mwanamke mzuri mwenye hadhi yake, senti anazo na uzuri pia anao, lakini huyu mwanamume akasema inni akhafu Allah. Na kinyume chake pia mwanamke aliyetongozwa na mwanamume mwenye uwezo wake, lakini akasema inni akhafu Allah. Zawadi zao hawa watakuwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho, kwa sababu huu ni mtihani mkubwa. Na katika wale ambao waliufaulu mtihani huu ni Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, kama tulivyoelezwa ndani ya Qur'an fi surati Yusuf. Na inawezekana mpaka zama hizi tunao watu wenye tabia kama za kina Juraij, wanajaribu kushawishiwa lakini hawashawishiki. Allah awape nguvu, kama ambavyo wapo pia kinyume chake, wao ndio wanaoshawishi hasa. Bali wengine huenda wakawakejeli wenzao kwamba mtu kapata mtihani kama huu, Allah akampa taufiki akaweza kujizuia, basi watu wakija kujua waambia wewe mpumbavu bana, kwa ufanye tu mara moja utubie, fursa ile Allah akakuletea, na fursa huwa hazijikariri. Hapana, hakuna fursa katika maasi. Katika maasi hakuna fursa. Inawezekana ukachukulia kuwa ni fursa ukafia hapo hapo, ndio utajua kwamba ile ilikuwa ni fursa ama ilikuwa kitu gani. Lakini Juraiji huyu pia katika viashiria kwamba pamoja na kuwa watu walikuwa wanamchukulia wa kawaida, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Allah akaupitisha huu muujiza, labda tuseme muujiza, jambo lisilokuwa la kawaida kwa ajili ya kumnusuru mja wake. Kamuomba Allah, ewe Allah mjalie mtoto huyu aseme nafedheheka mimi. Kweli mtoto akasema, haiba na heshima ya Juraij ikarudi pale pale. Kwa hiyo usimdharau yule ambaye unamuona ni wa kawaida, madamu ni Muislamu, ni mcha Mungu, huenda huyu anapendwa zaidi na Allah Azza wa Jalla na ana kheri kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwenye kisa cha pili, huyu mwanamke ambaye alikuwa anaonekana anapigwa, sijui umeiba, umezini, Mwanamama mpaka akasema, ya Allah, usimjalie mwanangu kama huyu. Ina maana alimdharau, akaona huyu hamna kitu, mzinifu, mwizi, hivi na hivi. Kumbe maskini wala hakuwa na tabia hizo ambazo watu wanamsingizia. Sawa na mama yake Maryam vile vile, kwamba watu walimchukulia baada ya kumuona na mtoto, ala mama Mariamu, mama Isa huyu ameshaharibika. Bi Maryam, mama yake Isa ashaharibika, kaja na mtoto, katoa wapi mtoto? Na tunavyojua ili mwanamke azae lazima pafanyike mambo fulani kabla ya kupata ujauzito. Sasa we huna mume, umempata wapi huyu? Kwa hiyo wakamchukulia kwamba dharau nini na nini, lakini Allah akamjalia Isa mwana wa Maryam, akazungumza heshima ya Di Maryam ikarudi pale pale. Nafikiri hapa pawe ndio ukomo kwa leo biidhnil bari tabaraka taala. Kesho tutaanza mlango unaofuata. Taban hadithi hii ni katika hadithi ambazo zina mafundisho mengi, lakini sisi tumechukua baadhi ya nukta muhimu ambazo labda tunaona zina mahusiano ya moja kwa moja na hadithi hii kuwa katika mlango huu. Hadha wallahu ta'ala a'lamu ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.